Uchaguzi mdogo wa bunge Garissa mjini utafanywa Januari 5 pamoja na zile za Kandara na useneta wa Elgeyo Marakwet. Chama cha United Democratic UDM kinatoa ushindani mkubwa katika ubabe wa chama tawala cha UDA kinachoongozwa na waziri wa ulinzi Aden Duale. Uongozi wa chama cha UDM unaongozwa na seneta wa Mandera Ali Roba katika awamu ya mwisho ya kampeni kabla ya uchaguzi huo wa Alhamis. Duale anaongoza kampeni za mgombea wa UDA meja mstaafu Mohamed Dekow, ilhali Roba anampigia debe mgombea wa UDM Nasir Dolal. Wengine wanaopigania kiti hicho cha ubunge ni aliyekuwa mbunge wa Fafi Abdikarim Osman wa DP, Ali Mohamed wa Usawa kwa Wote, Shure Ibrahim Malo wa NARC Kenya na Hassan Abdi Ahmed wa Safina. Kiti cha Garissa mjini kiliachwa wazi baada ya Duale kuteuliwa kuwa waziri wa ulinzi.
Roba, party leader yetu. Mimi niko tayari kuhama kwenda hiyo chama, na tumekubaliana kama watu wa Dadaab, kama watu wa Garissa County, tumekubaliana twende huko.
For those leaders from Northeastern who are advocating we go to other parties, let me tell you, your time is up. If you will not follow UDM, you will go home in 2027.
Kwa viongozi ambao wameashiria hapa ya kwamba inshallah come 2027 watataka kuwania viti mbalimbali wakitumia chama cha UDM, tunawashukuru, tunawakaribisha. Hii ni chama yenu, tafadhali sana, karibuni sana.
Chama hicho cha UDM na UDA wako kwenye kambi moja ya Kenya Kwanza.